Kutoka na mwenza wako, not dating your wife. Na mimi naona watu wengi hasa wa Afrika tuna changamoto hii kwamba kutoka na wake zetu inakuwa ni ngumu, hasa ukishamuoa na ukishakuwa na watoto. Huko mwanzoni wakati unamchumbia ulikuwa unatoka naye outing, mnakwenda, lakini sasa ameshazaa, mna majukumu, mna biashara, mna kazi, kutoka inakuwa ngumu. Lakini hichi kitu cha kutoka na mke wako, nyie wawili tu, acha watoto, nyie wawili tu, wala sio na rafiki zenu, nyie wawili tu. Hicho kitu usipokizingatia kinaweza kikaharibu au kikaua ndoa yako, kwa sababu kuna vitu ambavyo mke wako au mume wako atakwambia mkiwa mmekaa kwenye meza moja, mnakunywa soda, mnakunywa chai, na si lazima muende kwenye hoteli ya sehemu ya bei ghali. Mnatoka tu mnaenda sehemu, mnakaa, mnakunywa kahawa, mnaongea watu wawili hivi. Kuna vitu mtashare, kuna vitu mtaongea ambavyo pengine mngekuwa katika mazingira ya nyumbani ya kawaida asingeongea, ambavyo vinatokana na kuwa date. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho ni muhimu kwa wanandoa, haijalishi mwaka wako ni wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mimi niko mwaka wa 19 lakini mpaka leo namdate mke wangu. Namwambia Ijumaa ijayo tunaenda mahali sisi wawili. Na tunakwenda, tunakaa, tunakula chakula, tunapiga story, tunacheka, tunakunywa, tunarudi nyumbani. Kwa sababu hiyo ni muhimu, inajenga yale mahusiano yaendelee kudumu. Kwa sababu huko mwishoni utagundua kwamba watoto ambao ndio wanafanya ndoa nyingi zisiwashike wake na waume wataondoka. Wataondoka. Sasa kama nyinyi hamjengi mahusiano yenu, sasa ikifika baada ya miaka 20, 25, watoto wenu wameenda chuo, wengine wamepata kazi, wanakaa huko. Sasa mnaanza kukutana nyinyi wageni, haumfahamu mwenzako vizuri na humfahamu, unaanza kuuliza huyu ni nani? Kwa sababu wakati wote ulikuwa unahusiana naye kama mama ya watoto wako, si mwenza wako.